Bwana asubuhi ya leo kwa ajili ya neema yake. We thank you, Lord, this morning. We worship you, my Father, because of your grace that are new every morning. We worship you. We bless your name. Oh, we worship you, King of Glory. We There is no one like you, Lord. Oh, you are the pillar that holds my life. You are the pillar that holds my life. Master Jesus, you are the pillar that holds my life.
You are the pillar that holds
My life. You are the pillar that holds my life. Master Jesus, you are the pillar that holds my life. Master Jesus, you are the pillar that holds my life. You are the pillar that holds my life. You are the pillar that holds my life. Master Jesus, you are the pillar that holds my life. Master Jesus, you are the pillar that holds my life. You are the pillar that holds my life. You are the pillar that holds my life. Master Jesus, you are the pillar that holds my life. Master Jesus, you are the pillar that holds my life.
Bahasola Sakaba.
Yes, Lord, you are the pillar that holds my life this morning. Yes,
We worship you, mighty God. We worship you, King of Glory. The reason for our life, the pillar that holds our life.
oh, we worship you, Jesus.
We give you all the glory.
Oh, yes, Lamb of God.
We give you honor.
We worship you, King of glory.
We praise your holy name. We are here, Lord, for you.
You are God, we say, oh, we worship
Oh, Bahasa Kiria Badaga. See us through, Lord. Oh, Masikiria Sayala.
We give you all the
Yazuka Halabadusiala.
we give you all the glory, Jesus.
Yakubusa Katia Dagaba.
We bless your name.
Yasahalabadusia Kapagada. You are God Almighty.
We bless your name.
Oh, Masuke As you spoke to us in your word to finish, I pray, Lord, this season, distinguish your people as you spoke to us, Lord. Hasten your word to fulfill it. In the name of Jesus, we love you, mighty God. We love you, King of Glory. We love you, Holy Spirit. We love you, unlimited desire above you. Oh, I worship you and I give you glory, Master. I pray this day shall be great. We shall triumph. We shall rejoice over it. I declare none of the enchantment of the enemy, none of the scheme of the evil one, none of the strategy of the enemy shall prevail. I pray none of the words, predicament, or sorcery which shall stand. In the name of Jesus, the perfect Lord God, I pray the one shall carry the word we declare written. In the name of Jesus, every scheme of darkness shall take darkness forever. I pray, King of Glory, whatever we get to do, we shall prosper. I declare light over our day, light over the day in the name of Jesus, light over our premises, light in our places of work, business. In the name of Jesus Christ, I shed light of God. Let the darkness be evacuated. I declare none of the works of evil men shall stand, but your perfect will of God Almighty. I frustrate every agenda. We raise up.
I see what I pray, Lord God, for revelation. I pray for simplicity that we may understand your oracles, even utterance. That, Lord God, we may hear from you. We worship you, love you. I pray for the sick, let the healing come their way. In the name of Jesus, anyone tormented, afflicted, I declare liberty. In the name of Jesus, you are faithful. You are God alone. This day, Lord, we shall rejoice over it. Any door I need to open, I command to swing open. I declare this day we walk through open doors. This day we shall triumph. This day, Lord, in the day may we shall rejoice and be glad in it. I thank you for this time. I worship you. Glorify your holy name. Be magnified forever. In Jesus' mighty name we pray. Somebody say amen. Hallelujah. Glory to God. I want us to honor the grace of God upon our parents, Papa Wilfred and Mama Rita. Let's put our hands together in honor of the grace of God. Amen. Na wewe ambao umefika kwa nyumba ya Bwana, wewe ni shujaa. Unaenda mbali, pigia Bwana makofi kwa sababu ni shujaa. Amen. Sisi hatumo kwa wale ambao wastao, sisi ni wa kuvumilia mpaka tunapokea ahadi. Sema amen. Ni wa kupasuu mpaka mwisho wa pasui is getting. Hallelujah. Asante kwa Bwana, wabariki, wapigie kwa makofi mazuri. Wanaenda mbali, hawazuiliki. Amen. Na ningependa pia unisaidie kuweka makofi mazuri kwa sababu hiyo jirani ambaye ni wa nguvu sana. Piga makofi mazuri kwa Bwana. Amen. Glory to God. Keep on winning. Nilisema ni kuazimia kwa moyo wako, na ukiazimia, that is the beginning of growth in the things of God. Amen. Ningependa tuseme ukiri, we confess our confession before we sit. 1, 2, 3, go. Or of necessity, for God loves a cheerful giver, and God himself
To make all grace
abound towards me, that I always having all sufficiency in all things may have an abundance for every good work. Amen. Asante, we can have a seat. Yes, you are doing the right thing. Numbers chapter 13. Numbers chapter 13. Verse 1. Numbers 13, verse 1, maandiko yanasema, And the Lord spoke to Moses, saying, Send thou men that they may search for the land of Canaan, which I give unto the children of Israel. Of every tribe of their fathers shall you send men, amen, every one a ruler among them. Then verse 32. Verse 32, tuko pamoja. Go. And they brought up an evil report of the land which they had searched unto the children of Israel, saying,
The land through which we have gone to search it is a land that eateth up the inhabitants thereof. And all the people that we saw in it are men of great stature.
Verse 33.
And there we saw the giants, the sons of Anak, which now come of the giants, and we were in our own sight as grasshoppers, and so we were in their sight.
Ningependa tusome Joshua chapter 2 verse 1. Joshua chapter 2 verse 22, sorry. Yeah, we can start verse 1, then we go verse 22. Joshua rose early in the morning and no. This is not chapter 2. Chapter 2 verse 1, tusome kutoka kwako.
And Joshua the son of Nun sent to the Shittim two men to spy the secretly, saying, Go view the land, even Jericho. And they went and came unto Harlot's house, named Rahab, and lodged there. Verse 22. Verse 22 of Joshua.
And they went and came unto the mountain and abode there 3 days, until the pursuers were returned. And the pursuers sought them throughout all the way, but found them not.
Verse 23.
So the two men returned and descended from the mountain and passed over and came to Joshua the son of Nun and told him all things that befell them.
Amen. Bwana abariki kusoma kwa neno lake. Tumekuwa tukiongea kuhusu kukua kwa muumini, na ningependa nikuonyeshe mambo kadhaa hapa leo. Kwamba Waibrania our verse, taka single out ile verse chapter 6 verse 12 ambayo inasema that you be not slothful but be follower of them, ama kuwa wafuasi wa wale ambao kupitia imani na uvumilivu waliweza kupokea zile ahadi. Na maandiko yanatuonyesha kwamba kuna watu ambao walitutangulia na Mungu aliwapea ahadi na wakazipokea. Na kisha kuna maandiko pia inatuonyesha ikisema tukipokea neno tusiwe kama wengine ambao walipokea, lakini walipokataa kuichanganya na imani haikuwafaidi. Kwa hivyo inatuonyesha two categories kwamba watu wakipokea neno wakichanganya na imani, na tuliona si imani peke yake, through patient ama uvumilivu wanapokea ile ahadi. Lakini kama watu hawatachanganya neno kwa imani na imani, maandiko yanatuambia kwamba ile neno kama vile kuwafaidi wengine, tuonyesha pia hata sisi haitatufaidi. Na kwa hivyo ningependa tuangalie hapa Numbers, maandiko yanasema kwamba chapter 13, Mungu akaongea na Musa na akamwambia, tafuta viongozi, watu ambao kila mmoja kutoka kwa ile kabila, kwa maana kuna nchi ile nchi ambayo nimewapa, waende wakaipeleleze. Na maandiko yanasema Musa akafanya hivyo, watu 12 na akawatuma. In 40 days wakarudi baada ya siku 40, na waliporudi wakamletea ripoti, na ile ripoti ambayo walimletea, maandiko inasema haikuwa nzuri. Angalia, walileta ripoti na wakashauri, wakamwambia hatuwezi kwenda kwa ile nchi. Ni kweli Bwana alisema, lakini sisi tuko na mwelekeo tofauti. Kweli hatuwezi tukaingia kwa ile nchi, kwa maana number one, wakasema ni nchi ambayo inakula watu wake. Wakasema ile nchi ni nchi ambayo tumeona wana wa Anaki ambao they are giants, ni watu wakubwa. Na kwa hivyo kama ni watu wakubwa na tumeona, anamwambia we are not able. Na baada ya kusema kwamba hawawezi, maandiko nasema waliposhauri watu, mioyo ya watu iliyeyuka, na ilipoyeyuka wakasema tutarudi Misri. Kwa hivyo hiyo ni kusema they have already aborted the miracle ambao Bwana alikuwa amewapea. Yaani imani imeisha. Sikia, kila mara woga ukiingia imani inaondoka. Kwa hivyo the opposite of faith is fear. Na imani ndio maana maandiko kila siku inakwambia usiogope, kwa maana ukiogopa imani itaondoka, na imani ikiondoka umeshindwa. Na kwa hivyo watu wakaingiwa na woga na wakasema tutarudi. Wakatamani kurudi kwa Farao, wakatamani kurudi mahali ambapo Mungu alikuwa ameondoa. Sikia, kama mpendwa, Bwana amekuondoa kiwango kimoja, usitamani kurudi. Mungu akikuondoa kwa umasikini, usitamani kurudi, akuondoaji urudi. Bwana akikuipea kazi, shika kwa nguvu, usifanye jambo ambalo itakufanya ukae jobless tena. Anatarajia kutoka pale uende viwango na viwango. Na njia moja inakufanya ni kila mara kurecognize kwamba it is God given and you treat God as he deserves.
Kwa maana vile ambavyo unamfanyia Mungu ndivyo hivyo pia atakubariki sawasawa na ile level yako ya ona kwake. Na sasa maandiko yanasema wakasema hatuwezi. Na angalia, wakasema sisi wenyewe tulijiona, angalia vile wanasema, tulijiona kama mapanzi mbele ya hao watu, na kisha hivyo ndivyo tulionekana. Jinsi ambavyo wewe unajiona ndivyo utaonekana. Your attitude. Ukijiona hauna maana, watu wengine watakuona hivyo. Ukijiona wewe ni superior, ukijiona wewe ni bora, umejaa Mungu, watu watakuona hivyo. Mtu mmoja alisema, when you present yourself as a dustbin, people will tap on you. When you present yourself as a sharp object, watu watakuogopa. Na kwa hivyo jinsi unajiona, as a man thinketh, kama utafikiria kushindwa, anza kufikiria tena, renew your mind. Kama utafikiria kwamba wewe ni wa chini, anza kurenew, anza kufanyisha zoezi. Romans chapter 12 verse 2, kwamba maandiko yanasema be transformed, anza kufikiria fikira za Bwana. Lakini nini ambacho haswa kinatufanya tusifikirie fikira za Bwana? Maandiko yanatuambia kwamba okay, acha nikuonyeshe kitu hapa. Maandiko yanatuonyesha mambo mawili ambayo inatusababisha tusipokea kwa Bwana. James chapter 1 kuanzia verse 5 6 mpaka pale maandiko yanasema verse 8 kwamba ni mtu kama anahitaji. In fact ni ile verse yetu inaanza kwa kusema kwamba count it joy when you go through various trials, kwa maana baadhi ya majaribu huleta uvumilivu, uvumilivu unafanya mtu akuwe perfect, wanting nothing. Kisha inasema kama kuna mtu ako na ana hekima aombe kutoka kwa Bwana, na anaendelea kusema na aombe kutoka kwa Bwana, na kisha baada ya kuomba inaenda kusema asiombe akiwa anayumba, kwa maana yule anayumba ni mtu wa nia mbili, na mtu kama huyo, basi inasema asitarajie, ni mtu wa nia mbili, he is unstable in all his ways. Na maandiko yanaendelea kusema mtu kama huyo asitarajie kitu kutoka kwa Bwana. Jambo lingine inafanya mtu asipokee kutoka kwa Bwana, natural mind ama a carnal mind, akili ambayo ni ya kibinadamu, ni watu ambao wanafikiria ama mtu ambaye anachukulia mambo ya Mungu kwa akili yake. Natural mind should be 2 Corinthians chapter 2. Natural mind cannot receive anything from the Lord, ama italeta it will frustrate kile ambacho Bwana anasema. Kwa maana chapter 2 verse 14, kwa maana a natural mind ama akili, watu wakifikiria kulingana na akili zao. First Corinthians chapter 2 14, sorry. Kulingana na akili zao zile, ama akili ya kawaida, hiyo akili haipokeangi mambo ya rohoni kwa sababu haina capacity. Na kwa hivyo hili akili ambayo tumepewa uweze kupokea, maandiko yanasema let us renew our minds, ili tuweze kupokea na kufikiria jinsi. Nimesema First Corinthians chapter 2 verse 14, kulingana na mapenzi ya Bwana ama kulingana na jinsi Bwana anataka. Kwa hivyo hawa watu wakafikiria kulingana na akili zao na wakaona jinsi akili yao inaona, na maandiko yanasema walipoona vile, but natural man, that is natural mind, does not receive the things of the Spirit of God, kwamba Bwana ni Roho na anaongea kutokana na ile rehemu yuko, na kwa hivyo akiongea akili zetu huenda zisiwe na ule uwezo. Inachukua a higher dimension of the spirit for you to understand the things of the spirit. Kwa maana kama mtu hajapokea, hajaelewa, hatapokea, lakini akielewa, akipokea in the spirit, ataona ikitendeka. Sema amen. Na kwa hivyo wakaleta ripoti wakasema, kile tumeona, we are not able. Tulijiona kama panzi, na hivyo ndivyo tulionekana. Maandiko nasema mioyo ya watu ikayeyuka, na Mungu Akaongelesha Musa kwa sababu wote walitamani kurudi, lakini katika zile harakati watu wawili, sasa nataka waangalie hapo, watu wawili Joshua and Caleb wakawa na different report, wakasema we are well able, wakasema let's go at once and possess the land. Maandiko yanasema hao wawili, Mungu alipokuwa anaongea wengine akasema hao ambao hawajakuwa na imani. Unakumbuka maandiko ambayo inasema without faith it is impossible. Is Hebrews? Eh? Is it Romans chapter 10? Maandiko yanasema without God, without faith it is impossible to please God. Should be verse, let me get it. Haiwezekani. Chapter 11 verse 6 inasemaje Hebrews? Without faith it is impossible to please God. Ama haiwezekani, haisemi ni jambo ngumu. Inasema haiwezekani kumpendeza Bwana. For God is spirit. Na wale ambao wanataka kumuona, yani you to relate with God lazima kuwe na imani. Na ile imani maandiko inasema ni ukipokea neno uichanganye na imani. Na angalia hapa, maandiko yanasema baada ya miaka kadhaa ama 40 years later, Joshua chapter 2, maandiko inasema Bwana Mungu Joshua, Mungu akamwongelesha tena, akarudia kile ambacho aliongea na Musa, akamwambia tuma watu waende wakapeleleze nchi. Na akatuma wawili wakaenda wakapeleleza nchi, kisha wakaleta report. Na walimu wanasema walipofika, kitu ya kwanza maisha yao yalikuwa hatarini, sababu mji wote ama taifa ilitafuta kuangamiza hawa wawili. Na kisha mtu mmoja ambaye ni kahaba akawaokolea kupitia kwa ukuta, na akawaambia kimbieni milimani mjifiche, kwa maana kuna watu ambao watawatafuta kwa siku tatu watakuangamiza. Na maandiko yanasema baada ya siku tatu wakatoka milimani wakarudi ripoti. Verse 12 inasema wakatokea mbele ya Yoshua na akaambia yote ambayo walipitia, na wakamwambia kwamba Bwana ametupa nchi. Therefore we praise sure. Aha, next verse inasemaje? Verse 22. Nasema they went and came to the mountain. They wakakaa kwa mlima siku tatu, kisha wakatoka pale. Verse 23 nasema and the two men returned and descended, wakateremka kutoka kwa mlima wakapita na wakaenda kwa Yoshua wakamwambia yote ambao walikuwa wamepitia. Verse 23, verse 24. And they say to Joshua, truly the Lord has delivered unto our hands all the land, for even all the inhabitants of the country melt before because of us. They are faint-hearted because of us. Akamwambia Bwana ametupea. Hata kama tumepitia mazito, hata kama tumetishiwa, hata kama tumeponea, Bwana ametupea nchi. Hawa ni wawili wanaleta ripoti tofauti. Na angalia hapa, acha turudi nyuma kidogo, kwa sababu maandiko inatuambia tuige. Unakumbuka hiyo verse chapter 6 verse 12 of Hebrews? Tuige wale ambao kupitia imani na uvumilivu walipokea ahadi. Hawa wapendwa, maandiko yanatuambia Caleb baadaye anasema 45 years back alipokea report alikiwa mlima, na anasema give me that mountain. Why? Sababu he waited patiently, alingojea kwa bidii na kwa imani mpaka akapokea ahadi. Na pia Joshua naye pia amepokea ahadi, ameingia kwa nchi ya ahadi. The only two people ambao waliingia, sababu nini mliwasababisha waingie? Imani na uvumilivu. Imani kwamba Bwana ametupea nchi, hata kama ina majitu tutaingia. Kwa hivyo wakati wengine wanasema we are not well able, wao wanashikilia imani, na hiyo ikawatofautisha, wengine wakiangamia, wengine wakiishia jangwani, wengine wakiona mambo inatendekea, wengine wanajua tuko na ahadi. Kile Bwana alisema, kusudi la Bwana lazima litasimama. Jangwani hakuna maji, Najua kuna kusudi la Bwana ambalo alikusudia, akasema tutafika kwa nchi ya ahadi, lazima tutafika. Mambo yamekaa yaeleweki, hakuna chakula, tumefika Mara, hakuna maji, ama ni machungu. Anakumbuka ahadi, ahadi za Bwana zitatimia. Anakumbuka Bwana aliahidi, hawezi akadanganya. Sikia mpendwa, hata ukiona mambo yaeleweki, jua ile ahadi ya Bwana lazima itasimama. Kile ambacho kitakuzuia ama kitakuzamisha, angalia hapa. Mtu mmoja alisema ile maji ambayo husababisha merikebu izame ni ile ambayo inaingia ndani, si ile iko nje. Ikiwa nje itayumba, lakini ikikubali ingie ndani. Na hiyo ni kusema kile ambacho nakubalia kiingie kwa moyo wako, yale mambo ambayo hufanya watu wazame ama warudi nyuma ama walemewa wakatae kusonga mbele, si yale mambo yako nje, si misukosuko nje, ni yale ambayo unakubalia ingie kwa moyo wako na yaupite. Kile kilisababisha hawa watu wasiingie kwa njia ya ahadi, si kile kilikuwa nje waliona, ni kile walikubalia kikaingia in their spirit. Lakini wengine wawili wakasema, we refuse to be intimidated, we refuse to kill our faith. Wakashikilia na imani kwamba kile Bwana alisema, na Mungu akawaambia nyinyi ndio mtaingia. Lakini kuna kitu kingine kinahitajika hapa katikati. Baada ya kuwa na hiyo imani, patient, ilichukua uvumilivu kwa miaka 40 ndio waingie kwa ile ahadi. Na maandiko yanatuambia baadaye Joshua akatuma wengine wawili, akawaambia enda mpeleleze. Waliporudi wakaleta ripoti nzuri, a good report. Acha nikuonyeshe, kama wangeleta ripoti mbaya, unajua the answer, hawangeingia. Akamwambia watu wote mioyo yao inayeyuka sababu yetu, we are well able. Hawa ni watu ambao wanaleta imani, wanaongea imani. Sikia mpendwa, acha nikuonyeshe hapa. Mungu anatarajia imani yako iwe thabiti kwa mambo yote, uwe na imani na uvumilivu. Si wale ambao wanasita, si wale ambao wanalemewa, si wale ambao, kwa sababu usipochanganya neno na imani itasemwa na itafaidi. Lakini wale ambao wanaipokea na kuichanganya na imani, it works for them. Na ndio maana watu wengi huwa wanasema the principle ama kile ambacho Mungu ni kama kwao haifanye kazi. Sasa nikuambie jambo moja, nikichukua formula moja nipe kila mtu, wanafaa tupokee matokeo sawa. Lakini kama mmoja ataruka step moja ile formula, ama kama ataitumia visivyo, akatai kuifuata, hata hatutapokea jibu sawa. Nini ambacho kitatofautisha? Utamwambia bwana, angalia formula umetumiaje? Hapo ulikosea. This was not that what you were ought to do. Na kwa hivyo Mungu anatufundisha hivi, na maandiko yanatuonya kwamba kile kilisababisha wapendwa neno isiwafaidi ni kutoichanganya na imani. Na inatuonyesha wengine ambao through faith and patience, ambao ndio inatuambia tuige kupitia imani na uvumilivu walipokea zile ahadi. Mmoja wapo Joshua and Caleb, mmoja wapo ambaye alipokea hizo zote. Utaona Gideon, all those generals by faith and patience walipokea ahadi za Bwana. Na mimi nakuombea kwamba hata wewe utapokea kwa jina la Yesu Kristo. Nasema hata wewe hautakosa kupokea ahadi. Kile Bwana aliahidi tutashika kwa imani, tutashika kwa kuvumilia, tutaomba na kungojea kwa uvumilivu. Sikia mpendwa, wale ambao hupokea majibu kutoka kwa Bwana ni watu ambao wanaomba na wanangojea. Daudi anasema I waited patiently. Sit Psalm 42. I waited patiently upon the Lord. Si kungojea nikiwa nimeyumba. Hebu tupie Zaburi 40 inasemaje verse 1? Nilingojea kwa bidii. Nilingojea nikiwa. Acha nione hiyo verse. Stroking my spirit.
Nilingojea kwa bidii. Zaburi. I want just to read the first three verses. Chapter 40 verse 9. Chapter 40 verse 1. I waited patiently, oh Jesus, for the Lord. Semicolon. And he inclined my ears. He inclined unto me, and he heard my cry. Kwa hivyo hiyo inakwambia ukisikia kungojea kwa bidii, si kuketi, ni kuomba. Kama amengojea na ukisikia waiting and he inclined his ear, unaambiwa ile waiting was praying. Lakini aliombaje? Aliomba, hakuomba na kuyumba. Aliomba kwa bidii akingojea. Na Bwana akamsikiza, akasikia kilio chake, kisha akafanyaje? Kwa haraka please. Nasema tusome pamoja. He brought me all up also out of horrible pit. Hebu tupe Kiswahili. Akaniondoa kutoka kwa shimo la uharibifu, kutoka kwa udongo wa utelezi, akaimarisha miguu yangu mwambani, akaziimarisha. Wale ambao wanangojea Bwana kwa bidii, wanaomba na kungojea bila kuyumba kwa imani. Maandiko inatuambia hii ndio portion yao. Bwana anawatoa hiyo shimo ambayo inakaa inasema hivyo verse 1. Anaondoa kutoka kwa shimo la uharibifu, kutoka kwa udongo wa utelezi, mahali ambapo alikuwa anamsimamisha kwa mwamba, a solid place, na anathibitisha hatua zake kwamba akitembea atembei mahali pa utelezi tena, kwamba ukingoja kwa bidii, kwa bidii, kwa bidii. Sema amen. Naomba ikawa sehemu yako kwamba utayumba, utangojea Bwana kwa imani na kwa bidii mpaka akuthibitishe. Wale ambao huthibitishwa, wale ambao Bwana huimarisha hatua zao, ni wale ambao wanangojea kwa bidii na kwa imani. Kwa hivyo kunahitajika bidii mpendwa, inachukua bidii kurauka morning glory, inachukua bidii kufanya kazi ya Bwana, inachukua imani na bidii. Na mimi nakuombea zitafanya kazi kwa maisha yako. Haya majira, sikia, huu mwaka huwezi ukamalizia jinsi ulianza. Hii second season tunaingia, hauwezi ukaimba wimbo ambao umeimba. Ni majira yako Bwana abadilishe maisha yako. Ni majira yako muone Bwana kwa njia ya ukuu. Ni majira yako Bwana ajidhihirishe kwa maisha yako, vile alisema akuletee utofauti katikati yako na wengine ambao hawamtafuti Bwana. Lakini ili ifanyike, itachukua wewe patiently waiting, itachukua maombi, itachukua kuchukua hatua na imani kubwa ili itendeke kwa maisha yako. Itakuchukua kuamini neno la Bwana na kuitenda na kumwambia Bwana, I have done it. Sema amen. Sema Baba, kwa jina la Yesu Kristo, mambo yangu yasibaki kuwa vile tena, maisha yangu yabadilike kwa wema. Hata huu mwezi wa sita, jinsi ulinena neno lako katikati ya wengi, Bwana, ukaniwekea utofauti kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Pigia Bwana makofi mazuri. Omba uchukue sadaka yako nzuri, tumwabudu Bwana. Chukua account to A Nyali West, na wewe pia upokee baraka. Usipitwe na baraka za wakati. Bwana akitofautisha wengine kwa nyumba, naye pia atakupita. In Jesus name. Sisi wote ni watu wa fungu la kumi. La Yesu Kristo ni hiyo sadaka. Bariki kila mmoja na ukapanue mipaka yake. Hii dhabihu ikafungue milango hata ile ambayo ingefunguka, na jina lako likatukuke. Utendee watu wako maajabu, pasiwe mmoja kwa nyumba ambaye atakuwa masikini. Nimekuomba, fuatilia neno lako ambalo lisemwa kwa madhabahu, ukalitimize jinsi Bwana hata wakikutumikia na utukufu kwa kulia kwa jina la Yesu Kristo na kuamini. Amen. Mtolee Bwana kama.